Sisi shemeji yetu sio Mobeto, shemeji yetu ni Aziz Ki.
Bwana.
Watanzania wanachanganya.
Mbona kama mpya hii?
Shemeji yetu sio Mobeto, Aziz Ki katuoa.
Mobeto Simba yule. Anabadilika lakini.
Aziz Ki katuoa watu wa Simba, kuba babake. Unashangaa anapeleka moto, ambaye watu kana watu wa Simba.
Bwana Mchome, hii Mobeto ilikuwa ni kama silaha kwa upande wenu. Sasa Aziz Moa vipi, itakuwa ataendelea kuwa silaha tena au ndo basi tena?
Unajua kuna kitu watu hawaelewi. Mobeto hajahusika kwenye kuharibu karia ya Aziz Ki. Mobeto kahusika kwenye kutengeneza karia ya Aziz Ki.
Ana watakuelewa kweli?
Watu walichokifanya baada ya kuona Aziz Ki kaanza kufanikiwa baada ya kuwa Hamisa Mobeto, wakaandaa propaganda kwamba huyu tumemtuma sisi, kwa sababu za ndani kabisa Aziz Ki ule msimu wa kwanza alikuwa anataka kuondoka. Umeelewa? Miongoni mwa watu waliohusika kumbakisha ni Piskali. Elimlalia, baby unaondoka unaniacha na nani? GSM leta mkataba. Mwanangu Aziz Ki kachukua top scorer yuko na Hamisa Mobeto, kachukua MVP yuko na Mobeto, kachukua mafanikio yote. Kwani picha zao ni za mwaka jana hizi zinazotrend? Za kitambo. Wako pamoja. Kwa hiyo walianza secret, this time wameka public, watu ndio wanajua, lakini Hamisa Mobeto kahusika kwa asilimia kubwa sana kumfikisha pale Aziz Ki alipofika.
Unadhani ni kwa nini walifanya mambo yao kimya kimya kufunga ndoa bila kujulisha umma?
Ndoa haijafungwa, ndoa bado.
Mama yake mzee alisema amefungwa ndoa siku nyingi.
Mamake na nani?
Mama na Mobeto.
Inawezekana, lakini sisi waungwana tunajua ndoa ni tarehe 19. Na kama ndoa alifunga, ndoa ya siri ina baraka pia, kwa sababu unajua Waswahili wanakwambia usitangaze uchumba, tangaza ndoa. Kwa sababu gani? Watu wana husda, watu wana chuki. Mtu anaweza kukuroga bila kosa kwa sababu ya chuki zake binafsi. Aziz Ki ni mchezaji maarufu mkubwa kama unavyojua, wanawake wengi watakuwa wanamtaka. Mobeto ni star mzuri, ana maex wenye hela, wengine aliwaacha hadi akawaimbia nyimbo anamsumbua. Anayemiliki ex wangu nani? Unajua zile kawaimbia hawa ma CEO. Ma CEO aliimbiwa nyimbo anayemiliki ex wangu nani? Kwa hiyo kupata baraka ya kumuoa sio kitu kidogo.
Na kuna wale wanaosema kwamba Mobeto kwa sababu alishakuwa na wanaume wengi, huenda kama Aziz Ki akiacha pale kutumikia Yanga anaweza wakaachana pia. Hiyo unaliona kweli ikitokea?
Mi nadhani kwa rekodi ya wanaume alokuwa nao Mobeto, mi nawajua ni watatu. Nawajua mimi ni wangapi? Watatu. Diamond Platnumz, Majizo na Rick Ross. Rick,
Hapa katikati kabla ya Aziz Ki
emu angalia, mimi siwajui. Mimi nawajua ni hao, na ndo nilipataga habari zao za ndani ndani. Diamond ana mtoto, Majizo ana mtoto, Rick Ross akuzaa naye, lakini angalia na trending ya wanaume alokuwa nao. Aziz Ki hawapati kwa hela. Aziz Ki hampati Majizo kwa hela, Aziz Ki hampati Diamond kwa hela. Huyo Rick Ross ndo dunia yake. Ina maana kama Mobeto angetaka pesa asingeenda kwa Aziz Ki. Brother, Mobeto kampenda ule jamaa. Unajua kuna wakati mwanamke anahitaji amani ya moyo. Kuna wakati mwanamke anahitaji furaha. Kuna wakati mwanamke anahitaji upendo. Wale ma celebrity ashakuwa nao, washamuumiza, washampiga matukio ya kutosha. Amepata mwanaume ni celebrity ndio, lakini ni aina ya mwanaume ambaye anamridhisha kwenye vitu vingi. Kwa nini asiwi naye? Ukimwangalia Aziz Ki ana mambo mengi, kijana watu akifunga na sujudu uwanjani, kambini, uwanjani, kambini, umkuti klabu. Klabu mara chache chache sana kwenda. Kwa hiyo ni aina ya mwanaume ambaye kila mwanamke anavutiwa kuwa naye.
Na pengine hiki ambacho amekifanya Aziz Ki huenda akiomba uraia hapa Tanzania akapewa.
Uraia Hautoletwa kwa sababu ameoa. Hapana. Ni haki ya kila mtu yoyote wa kigeni. Katiba zinawaruhusu, kikubwa utimize vigezo. Kama Aziz Ki atakuwa ametimiza vigezo vya kuwa Mtanzania atapewa uraia, why not? Anapewa na anakuwa. Hey.
Na hicho ambacho amekifanya Aziz Ki labda kwa wachezaji wengine vipi? Unaona unaweza kufuata njia hiyo?
Tatizo hawezi kupata mwanamke kama Hamisa Mobetto. Brother, Mobeto na dunia. Oh, ile ni mali.
Nzuri au sio?
We Diamond mwenyewe kaingia hapo pharmacy ni. Ukiona pisi ambayo Diamond kakaa ujue ni mali. Diamond amekaa na mali Wema, Zari, mwangalie Mobeto, mwangalie Zuchu. Mali zimepoa. Hakuna mwanaume rijali asiyetamani kuwa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Aziz Ki kaweza kumshawishi kumuoa Mobeto, ni mwanaume kweli kweli.
Na bwana, tuachane hizo habari, tuzungumze kuhusiana na mchezo uliochezwa jana. Bwana, Young Africans amrejea tena kileleni. Vipi unaitazamaje Yanga, itaendelea kudumu kukaa pale?
Itashuka.
Itashuka.
Hey, yani muda wa Yanga kukaa juu na kupoa hujafika. Wewe subiri dabi ndio utamweka pale kwa uhakika.
Bwana.
Lakini hizi tofauti za michezo haziwezi kumpa uhakika wa Yanga wa kukaa kileleni. Ina maana kitakachomfanya Yanga akae kileleni kwa uhakika ni pointi na michezo ikiwa sawa, kwa sababu mechi inayofuata kwa sisi bado haiwezi kutuzuia.
Yaza.
Azam hawezi kutuzuia tusishinde. Azam na Simba ni familia. Ile ni familia ya mpira tangu dunia imeumbwa. Dube aliwaambia nikiifunga Simba nanuniwa. Wewe mwangalia Azam, Amri Kiemba alishawahi kusema kwamba maandalizi tuliokuwa tunayafanya kucheza na Simba na Yanga ni tofauti. Yanga tunajiandaa sana. Hey, sasa unaelewa nini hapa? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti Azam ataenda kumzuia Simba, hawezi. Hawezi kumsimamisha, hawezi kabisa. Atacheza chini ya kiwango, atafungwa. Kama kawaida, ubaya ubwela pale juu Mbanganja.
Niki Yanga anachokifanya cha kufunga watu goli mpaka 6 akiwastui watu wengine.
Yanga ile ni kawaida, ukiwa na timu bora yoyote unamfunga goli nyingi. Kwa hiyo ile ni consistency wanaenda nayo na ubora wao ndio utawafanya uchukue ligi. Yanga ategemei refa kwenye maamuzi. Yanga akitokea faulo, faulo halali, penati, penati halali. Yaani hamna mtu ambaye imetokea penati ya Yanga ushawahi kuona inapostiwa kwamba mbona hapa kama hajaguswa, hamna. Lakini Simba tukipata penati watu wanajida, lazima penati itrendi. Penati za Simba zote zimetrendi. Kwamba baya mbona hapa Mpanzu kajiangusha? Kwa hiyo Yanga anashinda kihalali, na kama unafanya mambo yako kihalali hata Mungu anakubariki.
Bwana. Aziz Ki anaondoka na mpira hat-trick ya pili katika msimu huu.
Hat-trick ziko Yanga. Ina maana tafsiri yake ni nini? Yanga ina timu bora. Huwezi kupata hat-trick kama una mashambuliaji hatari. Si wenye mashabiki wa Simba tukikaa tunazungumza. Mimi naongea sana na mashabiki wa Simba. Tena hao ambao watu wanaamini wana mvuto. Mimi naongea nao. Wanaambiwa wana mchome. Ateba ni mzito. Ahua ni mchoyo. Hey, yani mambo ni mengi tunajadili, lakini Yanga ina safu ya ushambuliaji hatari. Hey, wanazungumza, tukikaa wenyewe tunakiri Aziz Ki ni mchezaji bora. Tofauti ya mashabiki wale na mimi, mimi nazungumza live, wao wanazungumza mic off. Hata wanaofanya interview na hao mashabiki wanajua hili. Na wewe ungekuwa una tabia kuhoji mashabiki wa Simba, ukizima kamera ungekutana na maoni tofauti na ulioyahoji. Hey, wala kiri Yanga ina safu bora ya ushambuliaji. Na tukikaa wenyewe kwa wenyewe, mama we, tunawasema wachezaji. Wenyewe mashabiki wa Simba tunawasema wachezaji. Tunawasema sana.
Sasa unadhani kwa nini? Kwanza hii ilitarajiwa kwamba Yanga katika muda huu ambapo Yanga ilikuwa inaonekana ni mbovu kuliko timu yoyote, lakini sasa hivi ukiangalia katika kila sekta wao wanaongoza kwenye upande wa ligi kuu. Ukiangalia magoli wao, iwe top scorer iwe nini, kila kitu wao. Unadhani ni kwa nini ambapo Simba ndio inaonekana kuwa bora na bado haiongozi katika vitu kama hivyo?
Unajua Yanga ubora ulikuwa upimwi na Simba. Yanga ubora ulikuwa unapimwa Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita.
Umeelewa? Lakini Yanga ya msimu huu ukilinganisha na timu ambazo zinashiriki naye NBC, Yanga ni bora. Kwa sababu ukiangalia mpira ni numbers bro. Mpira mchezo wa hadharani unaonekana timu inatengenezaje mashambulizi? Build up ya timu, mashambulizi yanaanzia wapi? Timu ikipoteza mpira muundo wake wa kuzuia ukoje? Timu ikiwa na mpira muundo wake wa kushambulia ukoje? Inatengeneza nafasi ngapi? Ndio unakuja kugundua kwamba Yanga ni timu bora. Ila tofauti ya Yanga hii na Yanga ya msimu uliopita, Yanga msimu uliopita ilikuwa inafunga magoli mengi kwenye mechi moja. Lakini pia wafungaji walikuwa hawatengenezi nafasi, walikuwa wanafunga wenyewe. Lakini msimu huu Aziz Ki na Max wanatengenezea watu nafasi. Kwa nafasi zinakuwa nyingi. Na ndio maana Yanga msimu huu inaonekana ni mbovu kwa sababu haitumii 50% ya nafasi. Lakini sio kwamba timu imeisha, timu ipo vizuri tu kama kawaida.
Bwana Dube anayezungumziwa vibaya, lakini sasa hivi ana goli 8 na assist nyingi sio pungua 3.
Dube ana assist 7, ana goli 8. Kahusika kwenye magoli 15. Nyuma ya top scorer ambaye ni wa Yanga huyo huyo. Maisha haya. Wa kwanza Yanga, wa pili Yanga, wa tatu Singida, wa nne
Nne ndo anafuata.
Ateba. Tena Ateba kilichofanya akae wa nne ni herufi.
Yaani Arifu ndio amefanya.
Kwa sababu amelingana na Pacome. Maisha haya.
Nini hiyo? Nini kwa nini?
Maisha hatari sana. Herufi ndio imefanya kae pale. Kwa hiyo kitu unachokuja kugundua, Yanga wamejiandaa vizuri na wana timu ya kuchukua ubingwa. 100%. Why not?
Israeli Mwenda anaingiza goli.
Mwenda akafunga goli ambalo Ateba akashindwa kufunga, Mwenda akafunga eneo lile lile, wote wanatumia mguu mmoja. Mwenda akafunga, Ateba alikosa. Tafsiri yake ni quality.
Unataka kumaanisha nini?
Mwenda na quality ya juu, ndio maana akafanya kitu ambacho Ateba kilimshinda. Bro, kwenye maisha mheshimu mtu anayefanya kitu ambacho ukiwezi. Ateba hana hat-trick.
Hana.
Hana.
Bwana Simba wanasema kwamba huenda tarehe 8 Simba wao wakaibuka na point 3 kwa sababu ya baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nao wakati wanafungwa goli 5 ndio wapo nini Yanga, kwamba wana advantage kubwa ya kuweza kupata ushindi.
Katika kipindi tunapigwa chuma tano, wachezaji ambao waliokuwa Simba hawatoanza kwenye dabi. Israeli Mwenda hakucheza kwenye ile dabi ya tano. Alikuwepo Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Wale si wapo? Chemaloni si yupo? So kichobadilika sio huyu Abdurazak Hamza na golikipa. Wengine si wale wale kati juu. Wewe tuone itakuwaje. Fabrice Luamba Ngoma yupo kwenye tano naye alikuwepo. Sasa nini kilichobadilika? Ni wale wale. Yaani shehe mpya, yani kanzu mpya, shehe wa zamani. Mambo ni yale yale. Yaani kipigo kama tukiingia kwenye mfumo tano zipo.
Unaridhika na kauli ya mchambuzi mmoja amesema kwamba Simba na Yanga kabla ligi haijaisha hii kuna mmoja wapo itapoteza pointi 3. Ni kweli unaiona?
Kabla ya ligi haijaisha.
Kabla ligi haijaisha hii.
Yaani msimu.
Msimu.
Sasa tayari tarehe 8 kuna timu inafungwa. Tarehe 8 Simba anafungwa, mimi nakwambia.
Kwa hiyo Simba ndio itakapoteza pointi 6.
Pointi hizo inaangusha. Hatuna kikosi cha kumfunga Yanga. Hatuna, kwa sababu hatuwezi kumtegemea tena Shomari Kapombe aende akapige vipasi, alafu Shomari Kapombe anajua kabisa hapa ninapopanda namwacha Max huko. Hapa ninapopanda namwacha Mzize huko. Uongo. Auongo. Kwa maana sisi tunamtegemea Limpanzu na Kiburei. Sasa niambie inakuwaje? Na Yanga washaanza combination ya Pacome, Azizi, Mzize, Dube shakubali. Na itakuwa ni hiyo hiyo. Dube mbele, nyuma Azizi. Kushoto nani, kushoto Mzize, kulia Pacome. Ukija nyuma Mudathiri, Aucho, Jobu, Baka, Israeli Mwenda, Boka. Kikosi kimeenea hicho. Tano.
Tano nyingine tena?
Tano.
Chome.
Unatokea wapi? Angenya anapiga mtu sita. Uzuri wa Yanga akikosa amekosa, akikukamata na kufunga.
Unajua MCHOME, watu wanakuchukia sana kwa sababu ya unayozungumza yanatokea. Unavyosema tandu hivi kule watu hawatakuchukia tena.
Sasa mimi hata nguruwe ananenepa na analaaniwa na dini nyingi duniani, maisha yake anaenda freshi. Ukiona uchukiwi basi ujue hauna tofauti ya wewe na yeye. Yaani ukiona mtu akuchukii ina maana hakuna ulichomzidi. Ila ukimzidi mtu lazima akuchukia. Anakupendea wapi wakati unamzidi?
Bwana MCHOME, tumalize na hili. Kuhusiana na ambacho kimesemwa kwamba Ally Kamwe ameitwa kwenye kamati ya nidhamu. Hii kwako mlipokeaje?
Imeniuma na inadhorotesha mpira wa Tanzania. Mambo ya kiwaki. Marefa wanasemwa sana. Refa ukifanya makosa lazima uambiwe. Sasa ukienda kumpa adhabu mtu aliyemsema refa, ina maana wewe na refa mnaungana kwenye maamuzi. Ally Kamwe kinachomponza ule kijana ni mafanikio alionayo. Brother, Bongo ukifanikiwa unachukiwa waziwazi. Ally Kamwe mafanikio yake ndo anamkwamisha. Ally Kamwe kaitwa na kafu, imewauma wengi. Hao waliomwita kwenda kamati ya maadili, uzani wenyewe watamani kwenda kule. Nani asiyetamani? Nani asiyetamani kwenda kwenye kile kikao cha kafu? Nani asiyetamani kupanda ndege business class? Hata hao waliomuita kamati ya maadili wanatamani wao ndio wangekuwa Ally Kamwe waitwe. Wao kukaa na Samuel Eto'o Famous Alan.
Kwa hapo kwamba kuna kitu cha wivu fulani.
Chuki na wivu na mafanikio aliyokuwa nayo. Ozana angekuwa Ahmed Ally ndo kaitwa ile, ameenda kule. Tungetembelea vichwa sisi nchi. Ahmed Ally ndo kaitwa na kafu, aende akapange draw, akachezeshe draw, tungetembelea kichwa. Hata kama ingekuwa draw ya Nondo Cup. Katumia business class. Chuma inamfuata mtaani, ndinga kali inampeleka airport. Unaenda airport unapokea wewe. Tungekoma, tungetembelea kichwa. Waache wivu bana, kijana anajituma na anafanya kazi nzuri. Ina maana hao kamati ya maadili wanajua kuliko kafu. Kafu haumuiti mtu ambaye ana makosa. Kama ufanyi kazi iliyo bora huwezi kuitwa na kafu. Ally Kamwe anaitwa na kafu kwa sababu anafanya kazi nzuri. Wivu wajaribu kumchafua chafua kuonesha kwamba kafu waliita mtu ambaye sio sahihi.
MCHOME, itakuwa nimefanya makosa nisipokuambia ile ambayo nimeambiwa kwamba natakiwa wanasema nikuulize kuhusiana, kuna wanaosema Jean Charles Ahoua na Pacome, sasa hivi Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Pacome. Unaionaje kwako?
Jean Charles Ahoua ni bora kulinganisha na timu anaocheza. Unajua Jean Charles Ahoua ni bora Simba. Jean Charles Ahoua sio bora kwenye kila timu au bora kwa kila mchezaji. Mambo aliyofanya Pacome, Jean Charles Ahoua hajafanya. Jean Charles Ahoua ni bora kwa sisi ubaya ubwela. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri. So uongo, hatoki sababu, kila mechi anaanza. Huwezi kumlinganisha na Pacome. Pacome sometime anaanza yeye, sometime anaanza Maxi. Sasa Jean Charles Ahoua ana upinzani gani pale? Aniambie nani mwenye uwezo wa Awesu maskini ya Mungu
Na kuna wanaosema kwamba huenda Jean Charles Ahoua asimfikie Pacome kwa sababu Pacome amewahi kutoa maamuzi ya mechi katika mechi, baadhi ya mechi kadhaa.
Nyingi ana anayo hadi medali ya kafu. Sasa anayo yeye Jean Charles Ahoua, unamlinganisha kwa kipi? Mtu mwenye medali aliyocheza finali. Wewe robo finali yako ya kwanza ndo hiyo, unategemea upangiwe timu. Niambie unalinganishwa na kipi? Subiri msimu uishe, apate medali, apate tuzo. Tuseme kweli huyu na huyu tuwalinganisha. Bado wao wana subira. Kumlinganisha Pacome na Jean Charles Ahoua ni kumkosea heshima na kukosea mpira nani heshima mpira wa Tanzania. Pacome mchezaji mkubwa mwenye mafanikio makubwa sana Yanga.
Bwana, nikushukuru sana.
Pamoja sana.